Ya simulizi yetu mpya inaitwa Muuaji. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Lomeo alidondoka chini na kuugulia maumivu kwenye mguu wake, na hiyo ni mara tu baada ya kupigwa risasi na Alia. Je, ni nini kiliendelea? Ungana nami katika sehemu ya 5 na majibu yote ya nini kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jafari Mpole, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Kwa lolote lile unaweza kutupata kupitia 0677 06 20 12. Karibu tusonge nayo. Alia alifahamu Lomeo alipata ujasiri wa kujiamini baada ya kumuona mtu mwenyewe ni msichana ambaye ndiye anawasumbua. Alimsogelea pale na kumsogezea kitu na kupata kukaa Alia. Nadhani nimerudisha uoga wako sasa. Tunaweza kuongea. Ulitaka nini uniambie? Aliuliza Alia akiwa mwenye kujiamini na bastora yake ikiwa mkononi. Mama yangu. Hapo sasa. Lomeo alibaki kulia kwa maumivu aliyokuwa anayasikia muda huo. Alia alipoona muda unazidi kwenda, alinyanyua bastora yake tena. Subiri, usiniue, usiniue, aliongea Lomeo akiwa anatamani kulia zaidi. Hali ile ilimfanya Alia amtazame tu na kurudisha bastora yake chini kumtazama. Pamoja na kuumia mguu, Lomeo alinyanyuka na kupiga magoti huku machozi yakimtiririka mashavuni huku akimtazama Alia. Nakuomba sana, tena sana, niachie niwe hai. Nitakupa mali zangu zote ambazo ninazo mimi, lakini uniache na maisha yangu. Inatosha kwa hiki kilema ulichonipa. Tafadhali, naomba niachie maisha yangu. Chukua kila kitu changu. Chukua, nakuomba sana. Aliongea Lomeo akinyanyua mikono yake miwili kumwomba Alia. Alia naye alibaki tu kutazama pale chini akiwa amepiga magoti. Alia alisimama na kuelekea kwenye meza pembeni na kunyanyua bahasha moja iliyokuwa hapo. Alifunua na kutoa karatasi moja yenye maelezo na wino, kisha karudi pale alipo tajiri Lomeo. Akashuka chini na kumtazama, na alichukua peni iliyokuwa kwenye suti ya tajiri huyo. Haya, saini hapa. Hii ni makubaliano yetu mimi na wewe kwamba unanipa mali zako zote kama ulivyosema. Alia aliongea na kumfanya Lomeo haraka achukue peni ile na kuchora saini yake kila sehemu ambayo inapaswa kuwekwa saini yake. Aliweka kidole chake kwenye wino ule kisha akakandamiza kwenye karatasi ile kuonesha alama yake ya kidole ya kwamba amekubaliana na maelezo yaliyoandikwa mule. Alipokamilisha hilo, alimpatia Alia karatasi ile. Nadhani kila kitu tayari nishakupatia. Naomba niwe huru sasa kuanzia leo. Wewe endelee kuwashughulikia wale wengine. Mimi nimetoa mzigo huu. Aliongea maneno yale Lemo. Lengo lake ni kubaki kuwa hai tu. Alia alimtazama Lemo kisha akaiachia tabasamu huku akisimama. Alitazama ile karatasi na kuonesha ni makubaliano ya kukabidhiana mali zote za Lemo kuwa zake kuanzia siku hiyo. Hivi unadhani mali zote ulizoiba zilikuwa ni zako? Aliuliza Alia na kumfanya Lemo ashindwe la kuelewa ni nini anamaanisha msichana huyo. Mali zote ambazo wewe ulikuwa unamiliki zilikuwa ni za baba yangu, alisema Alia, na kauli hiyo ilimshtua sana Lemo na kubaki kukodoa macho na kumtazama Alia. Mali za baba yako? Kwani we nani? Aliuliza Lemo akiwa haelewi kile alichoambiwa hapo. Mimi ndiye binti wa waziri, mtu ambaye mlimtengenezea ajali na kumuua pamoja na familia yake. Ni kweli mmefanikiwa kumuua baba yangu na kuchukua mali zake zote alizokuwa nazo, lakini hamkufahamu kwamba kuna damu yake bado naishi, alisema Alia, na maneno yake ilimfungua masikio Lemo na kujua kumbe ajali ile hawakufa wote, na huyo anayeua watu kila siku, hususan watu ambao wamepanga njama ya kummaliza waziri miaka iliyopita, ni binti yake kabisa. Hivyo mali zinarudi kwangu, lakini kifo chako kiko pale pale Lemo. Wewe ni mmoja wa wale ambao mlishirikiana kuua familia yangu. Hivyo itakuwa ni kosa kubwa sana nikikuachia ukiwa hai siku ya leo. Naomba usalimie wenzako waliotangulia, aliongea Alia, na bila kuchelewa alifyatua risasi iliyopenya utosini mwa Lemo. Papo hapo akadondoka chini. Huo ndio ukawa mwisho wa tajiri huyo maskini ya Mungu. Alia alishusha pumzi na kumsogelea kwenye kiti akapata kukaa kwanza. Alifikiria jinsi anavyozidi kuwamaliza wale wote ambao walishiriki kuua wazazi wake. Na leo amefanikiwa kuanza kurudisha mali zote ambazo baba yake aliweza kuacha. Aliamua kunyanyuka na kukunja karatasi ile, akaiweka zake mfukoni na kuondoka zake eneo hilo. Baada ya kila kitu kumalizika makaburini, mwili wa waziri ukaweza kuzikwa hapo na watu waliweka maua juu ya kaburi lake kama ishara ya upendo. Mazishi yalipoisha, Kila mtu alirudi zake kwenye gari lake na kuanza safari ya kuelekea makwao. Lee alishukuru kuona siku hiyo hakuna kitu kibaya ambacho kimeweza kutokea sehemu hiyo, maana alitegemea lolote linaweza kutokea kwa wale matajiri ambao walipata kutambua sura zao kutokana na zile picha alizoona kwa Raya. Inspector Lee alisikika akiitwa Lee na kuamua kugeuka nyuma sauti ilipoita. Alimuona Waziri Kada akiwa amesimama kuonesha na mazungumzo naye. Ilibidi inspector arudi nyuma kumfuata waziri huyo. Hata alipofika, alimpa heshima yake na maongezi yakaendelea. Naona umejisahau sana. Sioni kazi unaoifanya, aliongea Waziri Kada akiwa anamtazama Lee. Hapana mkuu, naifanya kazi taratibu, maana kazi ya upelelezi inataka umakini na utulivu, sio kama hivyo unavyodhani, aliongea Lee baada ya kutambua kile alichokuwa anahitaji waziri. Ilikuwa ni kuhusu kumfuatilia Raya, lengo ni kumfahamu maisha yake. Sawa, mimi nakuachia wewe kazi hiyo, maana ndio unaiwezea, ila ningependa kuipata kwa haraka taarifa zake. Huenda hata wewe utapata kitu cha kukusaidia katika kazi yako. Naomba nikutakie siku njema Inspector, aliongea waziri huku akishika bega la Lee, kisha kaondoka zake, huku nyuma watu wawili wakimfuata kumlinda. Inspector alibaki kumtazama tu hadi waziri huyo alipopanda gari lake na kuanza kuondoka. Yaani wanachukulia kazi hii ni rahisi tu, wao wanaendeshwa kwenye magari hawana hata habari, alisema Inspector Lee akichukia kutumwa na kiongozi huyo. Alishika njia ya kuondoka zake sehemu hiyo. Lee naye alielekea hadi kwa Raya aliyekuwa amesimama kumsubiri kiongozi wake. Naona ulikuwa na mazungumzo na kiongozi wa nchi, aliongea Raya huku akimtazama Lee. Kuna mambo tu alikuwa ananijuza. Ni kuhusu kifo cha mwenzake na vifo vingine, akinitaka niwe makini kwenye upelelezi. Tuondoke basi, aliongea Lee na kuelekea kwenye gari lake. Raya yeye alitazama tu na kuhisi huenda kuna jambo likiwa linaendelea baina ya Lee na Waziri Kada, maana hakutaka kabisa kuamini kile alichoambiwa. Alisogea naye kuondoka kwenye gari hilo, wakaondoka wote. Hamza alikuwa sambamba na Adriano wakirejea baada ya kushiriki kumzika Waziri Abasi. Walibaki kutafakari namna ya mambo yanavyokwenda. Muda huo huo uliingia ujumbe kwenye simu zao kwa pamoja. Kila mtu alitazama simu ya mwenzake na kumwangalia usoni. Aliguna Adriano na kuamua kuifungua simu yake na kukutana na ujumbe ambao hata Hamza naye ulikuwa ni huo huo. Lemo naye amepotea. Mjiandae kumzika na yeye. Sasa sijui nani anafuata kati yenu. Ulisomeka ujumbe huo uliwafanya wote washtuke baada ya kuelewa kwamba ni yule yule muuaji ndiye amewatumia ujumbe huo. Pumbavu. Adriano aliitupa simu yake baada ya kutambua tayari mwenzake Lemo naye alishauliwa. Hamza alibaki kushikilia simu yake, vidole vikionekana kutetemeka sana baada ya kusoma ujumbe huo. Sio wao tu, hadi Mare pamoja na Waziri Kada walipata ujumbe huo uliowachanganya sana. Waziri Kada alishangaa baada ya kusoma hivyo na kujua bado kuna mtihani mzito na hakuna anayefahamu ni nani atawindwa muda wowote ule. Alijikuta anashusha pumzi baada ya kutambua mwenzao mwingine tayari ameshauliwa. Kwa upande wa Male, hakuweza kuamini kabisa ujumbe huo hata alipoweza kuangalia mtu wake ambaye aliyemtuma kazi. Ajabu simu yake haikuweza kupokelewa, ikawa naita tu bila kupokelewa. Moyo wake ulimwenda mbio na kuhisi huenda kweli Lomeo wameuawa na hata hao watu waliowapa kazi wamekumbwa na dhuruba hiyo. Alishindwa hata kuelewa afanye jambo ambalo lingeweza kumnusuru katika hili. Hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kuwatafuta wenzake aweze kuwajuza kwamba ametumiwa ujumbe ule na yule muuaji. Simu ya Hamza ilikuwa inaita tu baada ya kuona Mare ndiye alikuwa akimpigia. Alijua huenda naye ametumiwa ujumbe ule, ndio maana ameamua kumpigia. Hakutaka kuchanganya akili yake, aliamua kuikata tu simu hiyo. Yaani hakutaka kabisa kusumbuliwa. Male alishangaa sana kuona anakatiwa simu yake na mtu wake wa karibu. Ilibidi ampigie Adriano naye ili apate kumfahamisha, lakini simu yake haikuwa hewani. Kule alipokuwa Adriano alikuwa akitazama tu simu yake aliyoitupa chini na kuiharibu na kuharibika baada ya kupata hasira zilizoelekea kutokea hayo yote. Hali ile ilimfanya Male atambue wenzake wamemtenga na huenda hawakutaka tena kushirikiana kwenye matatizo haya tena. Hapa ni kuwafuata makwao tu. Hapana, hili jambo si dogo hata kidogo, aliongea Male akiwa nyuma ya siti akiendeshwa na dereva wakielekea nyumbani kwake.
Ilibidi amwamuru dereva wake aweze kumpeleka kwa Waziri Kada, huenda akapata moyo wa kile ambacho kinaendelea. Muda wote alikuwa akijaribu kuwapigia watu wake, aliwatuma wamfuatilie muuaji, na simu ikiwa ikiita tu bila kupokelewa, alizidi kuchanganyikiwa kabisa jamani. Mule kwenye gari Inspector Lee akiwa anaendesha huko pembeni, Raya akiwa anamtazama tu kwa mbele, wakipiga stori za hapa na pale. Ndipo muda ule aliona ni muda sahihi wa kumchunguza Raya. Unajua tumeishi muda mrefu sasa kwenye kazi, tukishirikiana pamoja, lakini sikuwahi kukufahamu zaidi kuhusiana na familia yako Raya. Unakujaga tu kwangu na kuonana na mke wangu pamoja na wanangu, lakini wewe na kuona uko mwenyewe tu. Familia yako iko wapi? Aliuliza Lee na kumfanya Raya tabasamu mwenyewe na kugeuka kumtazama Lee. Niliamua tu kuishi mwenyewe kwa muda huu kutokana na kazi zangu zinahitaji uwe huru kwa muda mwingi, ila na mama yangu yuko kidogo nje ya mji. Lakini kwa upande wa baba yangu sikubahatika. Mama aliniambia amefariki kipindi niko mdogo. Aliongea Raya na kumfanya Lee ageuke kumtazama. Oh, aisee, pole sana. Mimi pia wazazi wangu walifariki nikiwa shuleni na sikuweza kuambiwa muda huo, maana ilikuwa ni kipindi cha mtihani. Hivyo aliona asiniambie nisije nikafeli kwa mawazo. Lakini Mungu amesaidia, sasa niko na familia yangu, maisha yanaendelea. Aliongea Lee. Ni kweli, kikubwa ni uzima, maisha yanaendelea. Tunapambania kuweka usalama kwa watu. Aliongea Raya. Sasa ni lini tuende tukamwone mama yako, walau tujuane? Alisema Lee, na Raya hakuwa na wasiwasi. Alitambua akimpeleka kwa Madam P hakutakuwa na shida. Alimpa uhuru wa kwenda hata siku yoyote ile ili amridhishe Lee. Muda huo huo ilibidi wasitishe safari zao na kugeuka kuelekea kumuona mzazi wake, mzazi wa Raya. Na hiyo ndiyo ilikuwa hamu kubwa kwa inspekta kuweza kutambua mama yake na Raya ili apate kujua ukweli. Malay aliweza kufika nyumbani kwa waziri. Alimkuta ndio anajiandaa kupumzika mara baada ya kurejea kutoka msibani. Walitafuta sehemu wakakaa, na hapo Malay akamweleza hali halisi waziri jinsi ilivyokuwa. Yaani unachoniambia ndio hicho hicho ambacho hata mimi nimetumia ujumbe huo huo na huyo mtu. Hapa haijulikani ni nani anafuata, maana vifo vyote ni kama ananyemelea tu huyo mtu. Aliongea waziri akionyesha kuchukizwa na kitendo ambacho kilikuwa kikiendelea. Hiko kifo cha Lemo kajitakia kwa kweli. Hivi unajiamini nini kuambia mbaya wako eti tukutane tuongee? Yaani alitegemea akionana naye atamuunga pesa ili amsamehe? Aliongea Marei huku akiwa anashangaa maamuzi aliyochukua mwenzake. Unajua swala hili kila mtu amechanganyikiwa, eh? Haijulikani yani huyu mtu anaifanya hivi anahusika vipi na ile familia kwa yale tuliyofanya kipindi kile. Maana watu wote ambao wameuliwa ni wenzetu na ambao tulishirikiana nao kwenye ile tukio. Sasa najiuliza kuna mtu aliona lile tukio au kuna kitu gani kinaendelea? Maana siamini kwamba waziri alipona, hivyo ndio analipiza kisasi kile tulichomfanyia. Maneno hayo alizungumza Waziri Kada huku akitafakari swala hilo. Hebu ngoja kwanza. Siku ile tulikuwa wote sisi na alikuwepo yule kijana msanii wa sasa wa meneja wake. Aliongea Marei huku akiwa anachekecha akili yake. Vipi? Unataka kuwahisi kwamba ni wao au? Mimi nadhani hapa kuna mchezo unafanyika kati ya huyu msanii ama huyu meneja wake. Mmoja wapo ndio anayefanya haya. Maana haiwezekani mtu baki atujue sisi wote ambao tumefanya ile tukio na hakukuwa mtu yoyote pale zaidi yetu sisi. Huu mchezo ni sisi kwa sisi, nakwambia mheshimiwa. Aliongea Marei, na safari hii alihisi kile alichokisema huenda kikawa ni kweli. Maelezo yake yalimfanya Waziri Kada mtazame. Mimi pia nilifikiria hilo, lakini nikajiuliza kama ni Abra ndiye amefanya haya, kwa nini alipigwa risasi siku ile akiwa jukwani? Ina maana kuna mtu mwingine hapa ukiacha yeye na meneja wake ambaye alikuwepo siku ile. Aliongea waziri na kumfanya Marei alitafakari suala hilo kwa mara nyingine. Kada alificha ukweli kuambia wenzake kwamba Abra ndiye alikuwa na ile video ambayo inawaonesha wakiwa wanalitazama gari la waziri likiteketea. Alijua fika kwa sababu kijana Bullet anawasumbua naye kutaka kuchukua pesa zile kupitia video ile. Baada ya muda kupita, Raya aliweza kufika na Lee nyumbani kwa Madam P. Kwa ukubwa wa jumba hilo, Lee aliamini familia hiyo si haba. Hakika ilikuwa ni nyumba yenye hadhi yake, hali ambayo ilimfanya siku zote hiyo Raya anaishi kwenye nyumba aliyopanga. Angali kwao kuna uwezo mkubwa tu. Alifika Madam P na kuweza kutambulishwa na Raya kwa Inspector Lee. Huwa nakuonaga kwenye televisheni ukifanyiwa mahojiano na waandishi wa habari. Hongera sana mwanangu kwa kazi nzuri unaoifanya. Aliongea Madam P akionyesha tabasamu usoni mwake. Asante mama. Nimeona leo nije kukufahamu nyumbani kwa kina Raya, ndio tukaamua tupite mara moja tu hapa. Nashukuru nimepaona.
Na hongera sana, mmejitahidi kwa kweli. Aliongea Lee akiwa anatazama huku na kule ndani ya lile jengo, na Madam P naye akiachia tu tabasamu na kupokea pongezi hizo. Muda huo huo, simu ya Inspector Lee ikasikika kulia. Ilibidi aitoe na kutazama anayempigia na kuona ni namba ngeni. Ikabidi apokee kumsikiliza anayepiga. Hello, Inspector Lee. Nakupa taarifa nje kidogo ya mji, barabara ya tatu kutokea usawa wa bichi. Kuna nyumba moja iliyojitenga peke yake, yamefanyika mauaji humo. Hebu nenda kaangalie sasa hivi. Alisikika mtu huyo kwenye simu, kisha simu yake ikakata. Taarifa hiyo ilimshtua sana Lee na kuitazama namba ambayo imempigia bila kuifahamu. Na Raya alikuwa pembeni yake, alibaki tu kumtazama kiongozi wake akionyesha kubadilika sura ghafla. Vipi? Kwema? Aliuliza Raya akiwa anamtazama Inspector Lee. Ndaise, sio kwema. Kuna mauaji yametokea nje kidogo ya mji na huyu alinipigia simu ndio kanipa maelezo haya. Aliongea Inspector Lee huku akijiandaa kunyanyuka. Kumetokea nini mwanangu? Aliuliza Madam P akiwa anashangaa haelewi kinachoendelea. Mama, naomba tukuage tu, kuna jambo limejitokeza muda huu. Siku nyingine nitakuja kukuona mama yangu. Asante sana mama. Aliongea Lee na kuanza kutoka nje. Raya alisimama na kumsogelea mama yake. Kuna mauaji yametokea, ndo tunaenda kuangalia. Raya alimnongoneza mama yake kwa sauti ya chini. Nani tena kafa? Aliuliza Mama P, huku Raya akiondoka akimuonesha ishara ya mikono kwamba hata yeye hajui ni nani. Alibaki njia panda mama huyo akifikiria juu ya hicho alichoambiwa. Aliamua kunyanyua simu yake na kumpigia mtu mmoja, na upande tu wa simu ikapokelewa. Yes madam. Naomba mfuatilie Raya anapoenda sasa hivi. Yuko pamoja na yule polisi. Sawa madam, wamepita hapa na wafuata. Ilisikika sauti ya mtu huyo na simu ikakata. Gari liliwashwa na kuanza kulifuatilia gari ambalo wamepanda kina Raya pamoja na Lee kujua ni wapi wanaelekea. Baada ya muda, Mara aliweza kuondoka kwa waziri na kurudi nyumbani kwake kupumzisha akili yake mara baada ya kuona suala hilo linazidi kuumiza akili wote. Akiwa zake njiani, aliweza kuwasiliana na DIT, yule mtu ambaye alimpa kazi ya kufuatilia wauaji wanaojulikana. Lengo ni kumtambua ni nani muhusika wa hili. Uzuri muda huo DIT alikuwa amewasili nyumbani kwa Mare. Lengo ni kuja kumsikiliza kuhusu kazi hiyo. Hata alipofika Mare, aliweza kukutana na jamaa huyo alionekana kuharibiwa uso wake akiwa kama ameungua. Ebana, kama nilivyokudodesa siku ile, kuna mauaji yanatusumbua sana na vifo hivyo unavyosikia vya mara kwa mara vya watu mashuhuri hapa nchini. Mhusika ni huyo huyo mmoja, na kila akitaka kufanya tukio lazima anakujulisha mapema, na unajua kabisa siku ya leo hauponi, na kweli lazima ufe tu. Sasa nahitaji utumie akili yako na uzoefu wako kumtambua huyo mtu, maana wewe ndio top killer hapa mjini na hakuna ambaye anakusumbua. Tafadhali sana, na kuomba unitafutie huyo mtu. Ukimpata tu kwanza, nahitaji nimuone huyo mtu anayetusumbua siku zote. Aliongea Mare akiwa anampa maelekezo DIT. Mtu wenu wa kwanza alikufaje? Aliuliza DIT akiwa anamtazama Mare. Alikufa akiwa anasherehekea nyumbani kwake na alipigwa risasi ya kichwa. Aliongea Mare akimkumbuka tajiri Abasi Algaf aliyeuawa nyumbani kwake akiwa ameweka sherehe. Na hao wengine je? Aliuliza DIT. Ni waziri Abasi. Alitupwa kutokea juu ya ghorofa hadi chini, tena akiwa uchi. Wengine ni huyu tajiri Lemo, yani nusu saa tu iliyopita ndo ameuliwa. Aliongea Male akimweleza DIT. Basi sawa, kazi yako nitaikamilisha siku 3 kuanzia leo, na nikimaliza kazi yangu nahitaji unipatie pesa zangu zote. Aliongea DIT akiwa mwenye kujiamini na sura yake iliyoungua. Hebu subiri. Aliongea Mare na kugeuka nyuma, akanyanyua briefcase moja na kuliweka mezani. Alifunua na kutoa vibunda vya dola kama vitatu na kumpatia DIT. Na hiyo ni motisha tu kijana wangu. Ifanye kazi kwa weledi wako na utumie akili kuhakikisha huyu mpuuzi unamnasa. Nitafurahi sana siku hiyo ukiniletea huyu paka mtu. Alisema Male na kumfanya DIT atabasamu sekunde kadhaa na kurudisha sura yake ya kazi. Alisogeza zile pesa na kuzipanga kwenye mfuko wa koti lake alilolivaa, kisha kanyanyuka. Nakupa siku 3 kuanzia leo hii. Huyu mtu wako nitakuletea, wala usijali. Aliongea mwanaume huyo akiwa na sauti nzito iliyomfanya Mare afurahi kusikia hivyo. DIT aliondoka zake huku akimwacha Mare akiwa na nguvu mpya kujiamini baada ya kuona sasa ana uhakika wa kuendelea kuishi kwa amani. Safari iliweza kuwafikisha kina Lee pamoja na Raya mahali ambapo walifuata maelekezo ambayo walioelekezwa na yule mtu.
ambaye aliweza kumpigia simu Lee. Ni kweli walipofika mahala pale walikuta kuna miili ya watu wawili waliokuwa mbalimbali kidogo wakiwa chini. Haraka wakatoa silaha zao na kuzishika mkononi. Ilikuwa kama kujihami baada ya kuona kuna matatizo mbele yao. Taratibu walisogea hadi walipowafikia. Walishangaa kumwona mmoja akiwa amekauka kabisa sura yake huku akionyesha kuvimba usoni. Raya alishangaa swala hili na kugeuka kumtazama Lee aliyekuwa haelewi hata kidogo. Ilibidi wasogee mbele zaidi na kuonana na mtu wa pili, naye akiwa ni hivyo hivyo. Hali ile iliwafanya watambue huenda wameuawa kwa kupewa sumu au kemikali kali sana. Ilibidi waelekee kwenye nyumba hiyo na kuanza kuifungua taratibu huku akionyesha umakini wa hali ya juu jamani. Walipofungua mlango wote wakaingia huku wakinyoosha bastora zao mbele kwa ajili ya usalama zaidi. Walipigwa na butwa baada ya kuona mwili wa Lomeo ukiwa pale chini na damu zikiwa zimetapakaa sana. Alisogea Raya na kuchuchumaa kutazama mwili wa Lomeo na kutambua mtu huyo ameuawa muda si mrefu uliopita. Moyoni alitambua ni dada yake, ndugu yake ndio aliyeweza kufanya jambo hilo, maana Lomeo ni miongoni mwa wale watu ambao wanapaswa kuuawa. Alitabasamu tu mwenyewe akiwa pale chini, kisha akasimama na kumtazama Lee. Inaonyesha ni muda mfupi tu swala hili ndio limetokea, aliongea Raya akiwa anamtazama Lee. Ndio, naona hata damu chini haijakauka sana, na sijajua huyu mtu aliyenipigia amejuaje kama kuna mauaji haya. Nahisi huyu ndio mhusika namba moja kwa namna yoyote ile, aliongea Lee na kumuhisi yule mtu ambaye alimpigia simu na kumpa taarifa hizi za mauaji. Huenda ikawa hivyo, aliongea Raya akimuunga mkono kiongozi wake. Iliwabidi wapate kuangaza macho yao eneo lote hilo kujua kama wataweza kupata kitu ambacho kinaweza kuwasaidia katika kesi hiyo. Na hata baada ya muda, Lee aliweza kuwaita watu wake pamoja na ambulance kwa ajili ya kuja kuchukua maiti zile. Walirudi kwenye gari lao na safari ikaanza kurudi kwao. Ali aliweza kufika kwao na kuweza kumkuta Abra akiwa ametulia huku akiwa anaangalia kipindi kwenye television. "We msanii vipi?" aliongea Alia huku akiwa anavua kinyago chake na kukiweka juu ya meza. Kisha akasogea pale Abra alipo na kukaa kwenye kochi huku akishusha pumzi kwa uchovu. "Safi tu. Vipi leo? Umemwangusha nani?" aliuliza Abra huku akiwa anatazama televisheni. "Watatangaza hapo muda si mrefu utasikia. Sasa sikia, kesho kutwa tunaanza ile project yetu. Hivyo kuanzia leo nitakuwa na kazi ya kusambaza vipeperushi vikionyesha picha yako ukiwa tayari kurudi kwenye muziki. Nitawasiliana na Raya atafute kamera nzuri ya kuja kupiga picha kwa ajili ya jalada la matangazo. Si uko vizuri unajiamini?" aliuliza Alia huku akiwa anamtazama Abra. "Ndio, mimi niko fresh hata sasa," alisema Abra huku akiwa anatabasamu. "Basi sawa, chukua hiyo taarifa jiandae. Mimi wacha nikajimwagie nipumzike aise. Lemo nimemmaliza," aliongea Alia na kunyanyuka zake moja kwa moja akaelekea zake chumbani kwake. Abra alibaki kumshangaa tu na kutikisa kichwa chake huku akitabasamu. Hey, hii ni mashine ya kazi aise. Haogopi serikali wala nini. Alia kweli kiboko, aliongea Abra baada ya kutambua tajiri Romeo naye ameuliwa na Alia. Muda huo Raya alipokea ujumbe na alipoutazama aliweza kuona ukimwamuru atafute kamera ili aweze kuipeleka kwa Alia. Hakuweza kufahamu ni ya nini, lakini alipouliza aliweza kuelezwa kinachoendelea. Akapata kufahamu. Alikuwa ndani ya gari ya Lee na walipofika ofisini kila mtu akaingia kwenye ofisi yake kuendelea na kazi yake. Upande wa Bullet bado alikuwa akitumia video ile kukusanya noti kama alivyoambiwa na waziri. Alizidi kumsumbua Maira juu ya ile video na mtu huyo kweli akajikuta anaingiwa na uoga baada ya kuona jambo lile kweli linaweza kuwa ni tatizo. Alitafakari na kuona kazi iliyompa DIT ni kumpata muuaji. Hivyo anaweza kucheza mchezo na mtu huyo anayemtumia video hiyo na kuweza kumnasa kiurahisi. Hakutaka kumshirikisha mtu yoyote katika swala hili na kuliamua kulifanyia kazi yeye mwenyewe kwa upande wake. Aliamua kumjibu mtu huyo na kumtaka wapange sehemu waweze kuonana, wakabidhiane. Bullet baada ya kusikia hivyo, aliachia tabasamu kule alipo na kuchukua flash moja kisha akaichomeka kwenye laptop yake, akiingiza video ile kwenye flash, na alipomaliza akaichomoa na kuiweka mfukoni. Alibeba begi lake na safari ikaanza taratibu kuelekea huko alikopanga kukutana. Maira baada ya kumpanga Bullet aliwasili na DIT haraka ili aweze kuelekea sehemu fulani ambayo ndipo wanataka kukutana na mtu ambaye ana ushahidi wa video ile.
Ilibidi DIT aweze kurudi tena kwa Maira na kuweza kupanga mikakati ya namna ya kumnasa mtu huyo ambaye Maira anamfahamu ndiye muuaji wa vifo vya wenzake wote. Ilibidi waondoke kila mtu na usafiri wake ili waweze kufika eneo la tukio. Maira aliweza kuonana na mtu huyo mwenye video inayoonyesha ushahidi wote kuhusu mauaji ya yule waziri. Huku upande wa pili Alia alipata kuonekana akivaa sura yake ya bandia ambayo inamuonesha ni mtu tofauti kabisa. Alitoka zake nje na kuelekea kutafuta rimu ya karatasi nyeusi ili waanze kazi ya kuchapisha matangazo juu ya tamasha la Abra siku ya kesho kutwa. Naye Raya baada ya muda kukaa ofisini aliweza kutoka zake na kuelekea sehemu ambapo wanauza kamera apate kununua kama alivyoelezwa na ndugu yake. Lakini nyuma Inspector Lee kama kawaida yake alikuwa akimfuatilia Raya bila yeye hata kujua. Hata alipoingia kwenye duka hilo la kamera ilimshangaza Inspector Lee asijue Raya ana maana gani kuweza kuingia hapo. Ilibidi atulie kwa nje, akapata kujibanza sehemu na kumsubiri Raya aweze kutoka ili ajue wapi anaelekea. Alisogea pembeni karibu kabisa na duka la vifaa vya ofisi, akapata kutulia kwenye benchi. Dakika kadhaa mbele Alia aliweza kufika maeneo hayo hayo na alipata kuona duka moja pembeni. Ikabidi ashuke katika usafiri aliokuwa nao na kuanza kusogea kwenye duka hilo. Alitazama pembeni, alishangaa kumuona Inspector Lee akiwa amekaa huku macho yake yakiwa anatazama kwenye mlango wa duka moja lililo mbele yake. Hakutaka kuonekana anashangaa kiasi kile. Aliingia zake kwenye lile duka na kukaribishwa na mhudumu. Ilibidi aagize rimu moja ya karatasi nyeupe, kisha akapatiwa zikiwa zimewekwa kwenye mfuko wa kaki na akaweza kulipa. Taratibu alianza kuondoka zake na kuelekea moja kwa moja kwenye usafiri wake. Alikaa na kuanza kumtazama Lee akiwa pale nje, bado anazidi kushangaa. Huyu anapeleleza nini hapa? Mbona simuelewi? Lee aliuliza huku akiwa ameshika msukani wa gari na kutafakari. Muda mfupi Raya aliweza kutoka akiwa ameshika mfuko ulioonekana una kitu ndani, na Inspector Lee alisogea pembeni asitaki kuonekana mapema. Aliuona mfuko ule na kujua ni wa duka lile unaweka vifaa baada ya kuhudumiwa. Na Raya aliingia zake kwenye gari akiwa na tabasamu, kisha akatoa ile kamera iliyokuwa kwenye mfuko na Inspector Lee akapata kuiona na kumfanya ashangae sana. Huyu amenunua kamera nini tena? Alijiuliza Lee akiwa anatazama kwa makini jambo lile. Ali alipata kutambua sasa kumbe Inspector Lee muda wote ule alikuwa nje anapeleleza kutaka kujua kile anachokifanya ndugu yake. Alitambua muda huo Raya atakuwa anaelekea kule kwake kupeleka ile kamera, na hapo huenda Inspector Lee akapata kujua ukweli. Haraka akampigia Raya aliyekuwa ndani ya gari lake. Na Raya alipoona simu yake inaita, alipotazama akajua ni ndugu yake, haraka akaipokea. Yes dada, Raya aliongea. Oya sikia, nje hapo yupo Inspector Lee anakufuatilia. Sasa usishangae pembeni atashtuka. Sasa wewe nenda kwako au sehemu yote ile, lakini usije kwangu, atapajua. Aliongea Lia na kumfanya Raya ashangae baada ya kusikia hivyo. Poa, usijali, nimekuelewa. Aliongea Raya na kukata simu. Aliwasha gari lake na kuanza kuondoka zake taratibu huku akiwa anajua anafuatiliwa. Inspector Lee naye akarejea kwenye usafiri wake akianza kumfuatilia Raya kujua ni wapi anaelekea. Upande wa pili, Murray aliweza kuwasili sehemu ambayo walipanga kukutana na Bullet. Muda huo DIT alikuwa tayari ametulia sehemu akimwangalia mtu ambaye anakuja kukutana na Myra. Lakini punde si punde aliwasili Bullet na moja kwa moja akaelekea pale alipo Myra na kuja. Myra alimtazama mtu huyo sura yake na kuiona kweli ni ya kazi. Nimefika, alisema Bullet akiwa anamtazama Myra akiwa anamwangalia. Nipatie hiyo video, aliongea Myra huku akimtazama Bullet. Moyoni alikuwa na hasira baada ya kumuona na kujua ndiyo mtu ambaye alikuwa amewamaliza wenzake na huenda akifanya masiara anaweza kuuliwa siku hiyo. Na tuaje ushahidi wa video wakati sioni kinachoendelea hapo katika mazungumzo yetu, aliongea Bullet kwa kujiamini sana huku akiwa na tabasamu jamani. Maneno yake yalimfanya Myra atambue kwamba anahitaji pesa. Alinyanyua mkono wake na kumfanya DIT awasili pale akiwa ameshika briefcase lake la pesa. Alimtazama Bullet na sura yake ilimtambua kabisa. Hapo akajiaminisha moyoni mwake huenda anayefanya mauaji hayo ni huyo huyo Bullet. Alimpatia briefcase lile tajiri Myra.
na kuliweka mezani. Bullet alimtazama DIT kwa muda, lakini hakuweza kabisa kuitambua sura yake ambayo ilionekana kuungua jamani. Maira alifungua briefcase na kuonesha pesa zilizokuwa mule ndani. Bullet alizitazama na kuachia tabasamu. Nadhani ushaona pesa ziko hapa, wala hakuna shida. Hebu nioneshe hiyo video na uhakikishe kwako haipo, alisema Maira akiwa anashika pesa zake. Ilimbidi Bullet atoe begi lake na kuitoa laptop yake kaiwasha. Alichukua ile flash na kuichomoa, kisha akamfungulia ile video na kumgeuzia Maira aweze kuitazama. Hata DIT aliweza kuiona video ile ikionyesha kila kitu, na Maira akatikisa kichwa kuonesha ndiyo hiyo aliyokuwa anahitaji. Alichukua ile flash na kumtolea pesa zile. Bullet akapokea. Bila kuchelewa alichukua laptop yake kutaka kuiweka kwenye begi, lakini ghafla akashangaa anaonyeshwa bastola na DIT. Achia hiyo laptop haraka, aliongea DIT kwa sauti nzito hadi Bullet alishangaa jamani. Pumbavu sana wewe, umetutesa na kusumbua siku nyingi sana na leo ndio mwisho wako, aliongea Maira kwa jazba na kumkata ngumi Bullet, huku akiwa anajua yeye ndio muuaji. Alinyanyua simu na kumpigia Waziri Kada kumweleza kwamba tayari amefanikiwa kumkamata mbaya wao. Taarifa zile zilimshtua waziri akiwa ofisini kwake. Hakutaka kuendelea kukaa hapo na haraka akatoka kwenda kumshuhudia muuaji aliyesababisha vifo vya watu wengi sana. Ilibidi amchukue Bullet na kuongozana naye hadi kwenye gari kuondoka naye kuelekea nyumbani kwa Maira. Alimtumia ujumbe waziri kwamba wakutane huko. Muda wote Bullet alikuwa akitazama tu kuona anavyopelekeshwa. Alikuwa chini ya mikono ya DIT ambaye muda wote hakuonesha hata dalili za kutabasamu. Mnanipeleka wapi? Aliuliza Bullet akitaka kujua safari hiyo inapoishia. Popote pale, sisi tunakupeleka tutimize kile ambacho tumekipanga. Hauwezi kutusumbua ovyo kila siku wewe. Uliowamaliza inatosha. Sisi wengine bado tunatamani maisha duniani, alisema Maira huku akiwa anajisifu kuona amefanikiwa kumpata muuaji. Lakini Bullet alijikuta anashangaa sana baada ya kuambiwa hivyo. Binafsi akafahamu kuona kuna mchezo mchafu unaendelea hapo. Huku Waziri Kada baada ya kupata taarifa ile ya kupatikana kwa muuaji, aliamua kumjulisha Adriano, naye baada ya kusikia hivyo alishangaa sana na hata yeye akatamani kumuona mtu huyo. Raya alipitia nyumbani kwake na kuingia moja kwa moja ndani baada ya kutoka kule dukani. Alielekea hadi chumbani kwake na kusogea kwenye dirisha kuchungulia nje kwa umakini. Alipata kuliona gari la Inspector Lee likiwa limepaki kwa mbali kidogo na nyumba yake. Akafahamu kweli kumbe alikuwa akifuatiliwa na inspekta huyo. Ilibidi atulie kwanza afanye shughuli zake zingine za ndani ili muda uweze kwenda na Lee aweze kuondoka pale nje. Na muda huo naye Lee baada ya kutambua hakuna ambacho kinaendelea kwa Raya na kujiridhisha kwamba amerudi kwake, aliwasha gari na kuligeuza kuondoka zake. Raya naye alibaki kulitazama tu gari hilo hadi lilipotokomea, akapata kupumua sasa. Ina maana bado aniamini hadi sasa? Alijiuliza Raya huku akiwa anamfikiria Lee. Aliona anapaswa kweli kuwa makini katika swala hilo asije kuingia kwenye mtego tena. Ali aliweza kufika nyumbani kwake mara baada ya kufanikiwa kupata karatasi zile alizokwenda kununua. Naise, yule inspector anamfuatilia sana Raya siku hizi. Nadhani ameanza kumuhisi vibaya, aliongea Alia akiweka remu ya karatasi zile kwenye meza, kisha akaelekea kwenye friji kuchukua maji. Raya ndo akakwambia hayo? Aliuliza Abra akiwa ameshika daftari lake na kalamu anaandika mashairi ya wimbo. Nimepata kushuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu. Yaani nataka kuingia dukani tu na muona yuko nje anamchungulia kwenye duka moja. Nikashangaa, kumbe alikuwepo Raya ndani ya duka hilo ananunua kamera. Ina maana asingejua lolote angekuja hapa, kumbe nyuma anafuatiliwa na inspector. Yaani ingekuwa kosa kubwa sana. Aliongea Laya na kumfanya hata Abra ashangae, maana alikuwa ameponea chupu chupu kujulikana. Laya alisogea kando kukiwa na mashine ya kutoa fotokopi, akaanza kuzipanga zile karatasi, kisha akaanza kuunda maneno yakiwa kama matangazo juu ya tamasha hilo ambalo wanataka kulifanya. Huku naye Abra akiwa anaendelea kufanya mazoezi ya sanaa yake, akiimba na kucheza staili mbalimbali. Laya alibaki akimtazama tu na kujikuta na tabasamu kuona shemeji yake huyo akiwa amechangamka kweli kweli. Baada ya muda kupita, Raya aliweza kuwasili hapo na kuungana nao. Alimkuta Abra akiendelea kufanya mazoezi yake na kujiweka fiti, maana umebaki muda mchache kuweza kuanzisha jambo ambalo wamekusudia kufanya siku hiyo ya tamasha. Raya alielekea kwa Alia na kumkumbatia akiwa anaendelea kuandika maelezo ya kupendezesha tangazo ambalo litawavutia watu kufika siku hiyo. Muda ulifika Walitengeneza sehemu nzuri maalum kwa ajili ya kumpiga picha Abra. Sehemu hiyo ilipambwa na kumvarisha Abra mavazi yanayoendana na umaarufu wake na jina lake, na kisha akakaa sawia na kuanza kupigwa picha nyingi sana. Baada ya zoezi hilo kumalizika, walianza kuchagua picha ambayo itafaa kuiweka kwenye tangazo hilo. Walifanikiwa kuchagua picha mbili walizoona zinafaa, kisha wakaziweka kwenye maelezo ya tangazo, na walipozipitia kwa makini, kazi ikapata kuonekana kweli imefaa. Walifurahi sana baada ya kuona zoezi hilo limefika tamati. Hivyo kazi ya kuchapisha tangazo hilo likafika kwa haraka sana. Rimu nzima ikaisha baada ya zoezi hilo. Sasa leo nitakuwa na kazi ya kuzunguka mtaani, kuwapa kazi vijana ya kuweza kubandika matangazo haya kila kona taarifa ifike. Na Abra anapaswa sasa kutumia mitandao yake ya kijamii kutuma tangazo hili kwenye ukurasa wake ili mashabiki zake wapase kuliona, maana ni muda mrefu amekuwa kimya, hivyo lazima watapata tu na mshangao. Alizungumza Alia akiwa amekaa pamoja na wenzake huku akiwa anamsikiliza. Abra alielewa, na muda huo huo alichomeka simu yake kwenye waya uliokwenda kwenye kompyuta na kuanza kuzirusha zile picha ambazo zimetengenezwa kama matangazo. Alipokamilisha hilo, akaanza kufungua simu yake kwa mara ya kwanza tangu apate ajali ile jukwaani. Kisha akafungua mitandao yake yote ya kijamii na kutuma picha zile na matangazo ya show yake ambayo itafanyika siku ya Jumapili kutoka siku hiyo, na kiingilio aliweka cha kiwango kikubwa kidogo, akijua fika baadhi ya matajiri wanaopenda burudani watafika siku hiyo. Muda huo huo alipomaliza tu, aliwasiliana na meneja wa ukumbi mmoja mkubwa sana uliopo jijini hapo, ambaye alikuwa ni rafiki yake sana, na hata alipompigia siku hiyo alistaajabu sana kuona amepigiwa, maana Abra alikuwa kimya sana tangu apate matatizo. Aliuomba ukumbi huo ili aweze kufanya tamasha lake na kumwahidi watagawana mapato pindi watakapokusanya pesa za tiketi siku hiyo. Lakini pia alimpa kazi ya kuandaa tiketi kuanzia muda huo ili watu waanze kulipia mapema kushuhudia tamasha hilo. Meneja huyo wala hakuwa na hiana. Alimkubalia Abra na kuahidi kulifanyia kazi swala hilo kuanzia muda huo. Hata baada ya mazungumzo hayo, Alia alifurahi kuona sasa kila kitu kinakwenda sawa. Inabidi sasa leo uende kwenye huo ukumbi ili ukasimamie ukusanywaji wa hizo pesa, na mimi nitaonekana siku yenyewe hiyo. Nadhani ndio itapendeza sana, aliongea Abra akimwambia Alia. Sawa, hakuna shida, ila nadhani tungeenda wote, maana watu wengi watataka kukuona, kuhakikisha kwamba uko vizuri kiafya, na ndio wewe utakayesimama stejini siku hiyo. Hivyo haina sababu tena ya kujificha, tayari ushajitangaza. Mimi ndio nitavaa sura tofauti ili isijulikane sura yangu, alisema Alia akimtazama Abra. Mungu wangu, nyie hebu neni huku mtandaoni, aliongea kwa mshangao Raya na kuwafanya wenzake wasogee pale alipo, akiwa amefungua kompyuta na kuingia kwenye ukurasa wa Abra. Dakika 5 tu watu 600,000 wamelike posti moja. Naise, upendo wa ajabu. Ona watu wakiandika, tumekumisi Abra. Karibu tena Abra Masauti. Sasa hivi nakwenda kukata tiketi, aliongea Raya huku akiwa anayasema yale yaliyokuwa yameandikwa na mashabiki baada ya kuona yale matangazo na picha alizotuma Abra mtandaoni, na ukaona sasa kila kitu kimekwenda kama ulivyopanga. Baada ya kila kitu kwenda sawa, sasa aliandaa zile karatasi walizochapisha tayari kwa safari ya kuelekea kwa meneja wa ukumbi kuonana naye. Baada ya kila kitu kwenda sawa, sasa aliandaa zile karatasi walizochapisha tayari kwa safari ya kuelekea kwa meneja wa ukumbi kwa ajili ya kuonana naye. Abra alienda kujiandaa haraka ili mambo yaendelee. Ilimbidi Alia avae sura ya bandia, na alipokuwa sawa Abra kaondoka zao, wakimwacha kwenye mitandao ajaribu kujibu maswali ya watu waliokuwa wanataka kujua utaratibu unavyokuwa, maana tamasha hilo limewekwa ghafla sana. Njiani sasa Alia alikuwa akiwaita baadhi ya vijana waliokuwa wanazurura mitaani na kuwapa yale makaratasi wabandike kila sehemu ili taarifa hiyo isambae, na kisha kuwapa pesa kidogo kwa kazi hiyo, huku safari yao ikiendelea. Upande wa pili, Buret aliweza kufikishwa nyumbani kwa Maira akiwa chini ya ulinzi wa DIT akimshikilia bastora, maana alijua ni mtu hatari sana. Waliingia ndani na Buret akaweza kufungwa kamba na kuweka kwenye kiti kwa mahojiano. Maira alionekana ni mtu mwenye hasira sana mara baada ya kuvua koti lake na kuliweka pembeni na kumsogelea Bullet pale alipokaa. Naona leo huna ujanja kabisa, huna la kuongea, umekuwa mpole kama sio wewe mpumbavu we, alisema Maira na kumwachia konde moja likatua shavuni mwa Bullet aliyetema damu, maskini ya Mungu. Hivi ulitegemea utatumaliza wote kirahisi?
Na ulivyokuwa mjinga ukaingia na giza kutukombea pesa zetu kwa huu ushahidi wa video. Sasa kiko wapi? Kiko wapi? Video nzima iko hapa. Na wewe mwenyewe uko mikononi mwangu. Unategemea nini kitakachokutokea? Na kukuacha ukiwa mzima ni sawa na kuchezea shilingi kwenye tundu la choo. Abadani, siwezi. Ila sitakuua kwanza hadi uniambie wewe ni nani na imekuwaje hadi umewaua wenzetu, au kuna aliyekutuma? Aliuliza Maira akiwa anafungua tai yake kwa hasira. Alijua mauaji yote yale Bullet ndio aliyehusika na amefanikiwa kumkuta na video ile. Kweli kama alivyokuwa anahitaji apatiwe pesa ili video ifutwe. Mwenyewe baada ya kutambua kwamba amepewa kesi ambayo hahusiki nayo, alibaki kucheka tu, maana hakuelewa kabisa kile kilichoongelewa na tajiri yule. Je, ni nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 6 ya simulizi hii ujue nini kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jafari Mpole, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za ofisi 0677 06 20 12. Simulizi hii na simulizi zingine zozote zile kutokea hapa Simulizi Mix unaweza kuzipata chap kwa haraka ukiwa na application yetu inaitwa S-Mix. Hebu fanya uipakue application hiyo ili uweze kufurahia simulizi kali kutokea hapa Simulizi Mix. Unangoja nini? Unangoja nini sasa? Acha ushamba. Fanya hivyo bana. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix ili uendelee kufurahia simulizi kali kutokea hapa Simulizi Mix, kwa sababu sisi ndio tunaigusa hisia zako. Unabisha? Mimi sina la ziada bana. Tukutane katika sehemu ijayo.